Seme hujasikia kwamba unaniumiza.
Sanaa ni kitu chenye muonekano mahsusi na ubora ambao unaweza kumbadilisha mtu kwa jambo ambalo tamletea manufaa ama faida katika maisha yake. Tukizungumzia sanaa, inamaanisha ni kile kitu kitakachofanywa ama kuzungumzwa kwa wakati ule linapotokea jambo likiwa la furaha ama la huzuni, na hapo sanaa itafanyika ama kwa kuwafurahisha watu na kuwarejesha kwenye furaha wale waliohuzunika ama kukasirika kwa wakati husika. MC ni kazi ya kujipatia kipato cha halali kwa msanii mwenye kuweza kuzungumza kwa kuwapa matumaini na kuwafurahisha wale ambao wamealikwa katika ghafla ya shughuli maalumu ama shughuli ya harusi, pale anapowakaribisha waalikwa katika harusi ama sehemu yoyote ile ambayo kazi ya MC inahitajika. Hawa Kambi Idi ni msanii mchanga mwenye hamu kubwa ya kutaka kufika mbali katika tasnia ya sanaa ya MC ambayo kwa sasa anakuja kwa kasi sana na kujulikana kwa jina la Hawa Kidoti. Hapa anaelezea sababu ya kwa nini akaipenda kazi ya MC.
Yaani kazi sio kama nimeichagua kwamba yani sijui nisemaje, yani sio kama nimeichagua, ila ni kama nilikuwa nikienda kwenye mashughuli waga navutiwa nayo. Yaani ule utangazaji, mtu anapotangaza, anapojiachia, anavyo nini. Kwa na mimi kama imenivutia na nikasema ipo siku na mimi. Na imani Mungu atanipa nguvu, ataniongoza. Vitu vilivyonivutia ni vingi. Kwanza mtu anaposimama pale katika stage ya watu, yani kwanza unatakiwa ujiamini. Kwa mimi kilichonivutia ni kile. Ina maana ukishasimama mbele za watu, ukishajiamini, ina maana unajiamini kwa kila kitu. Kwa mimi kimenivutia kile, nashukuru Mungu. Pia nilikopo napenda na mimi siku yake nisimame niwe kama vile. Nashukuru Mungu. Niseme kama yani ndio inakuwa inatarajia kuwa. Maana ndo napoanza hapa kwa unakoelekea kuna imani.
Hawa Kambi Idi ni msanii mchanga mwenye hamu kubwa ya kutaka kufika mbali katika tasnia ya sanaa ya MC ambayo kwa sasa anakuja kwa kasi sana na kujulikana kwa jina la Hawa Kidoti. Hapa anaelezea sababu ya kwa nini akaipenda kazi ya MC.
Kwa kweli kwa wateja wangu nashukuru Mungu. Sababu ni bado unavyosema ni mchanga. Lakini kama ni kazi mtu, kwanza kitu kazi yani uwe nayo ndani ya nafsi au ndani ya damu. Ina maana unaposimama mbele ya jumuiya ya watu, ina maana kuna maneno ambayo unatakiwa uyaongee, ina maana yale maneno ambayo yanakuja yanawapa watu hamasa. Ushaona eh? Kwa ndo kama hivyo. Yani mwitikio ni mzuri tu kiufupi. Sababu napoongea mbele za watu, yani kuna vinogezo ambavyo inabidi uvinogeze ili mtu ipate kumvutia. Kwa ina maana kuna maneno pale. Sawa nikifika pale kwenye shughuli napangiliwa, lakini kuna maneno ambayo mimi kama mimi inabidi niyaongeze. Na maana nataka kama wewe ndugu mtangazaji nikiyaongeza na maana itakutia hamasa, yule dada lazima nimtafute aje anifanyie jambo langu. Kiukweli siwezi kusema kama kazi yangu ya kujitegemea, ila kwa muda huu ni kama kazi yangu ya kujitegemea. Ila kwa huko mbele na matarajio kufanya mambo mengine. Je, nitakuwa na kazi hiyo ya MC na mambo mengine mengine nitakuwa naendeleza. Kazi ya MC siwezi kusema hadharani mbele za watu kama inalipa au hailipi, ni siri yangu. Ila hakuna kazi isiyokuwa na manufaa au isiyokuwa na malipo. Kwanza ndugu mtangazaji, yani utambue hivi hakuna kazi ya kiuni. Yani unavyojiweka sehemu yoyote ndivyo unapopokelewa. Kwa sababu MC, yani unavyosemelea swala kazi la kiuni, yani tuseme yani mimi kama mimi najisemelea mimi kama mimi, unatakiwa kwanza unavaa vazi la heshima. Ina maana unapovaa vazi la kiuni mtu hawezi hata kukuchukua kukupa kazi yake kwa sababu mavazi yako unavaa ya kiuni. Ina maana hiyo shughuli yake utakapokuja kuiongoza, ina maana anaona mtu mwenyewe kavaa vile, sasa nimchukue wa nini? Ina maana unapovaa heshima ni sehemu yoyote ile unakubalika. Iwe nyumbani, iwe kwenye olu, iwe wapi, yani popote mtu atakayekuona atavutiwa naye kwa sababu ya vazi lako ulilovaa na utangazaji wako.
Akizungumzia kuhusiana na kukubalika kwa watu katika kazi yake ya MC, Hawa Kidoti anasema kazi yake ya MC anaipenda ijapokuwa ina changamoto kwa baadhi ya watu ambao wanaifikiria vibaya kazi hiyo kutokana na MC ambaye hajitambui.
Yaani tuseme hivi, kulewa ni yani ile ni hobi ya mtu tuseme. Kwa sababu mimi kama mimi najisemea, sitaki niwasemelee wenzangu, najisemea mimi kama mimi. Mimi huwaga situmii kilevi napoingia kazini. Sababu nataka nifanye kazi kwa utulivu. Ninapofanya kazi kwa utulivu na imani nitatafutwa kwa siku nyingine au kwa muda mwingine. Kwa hiyo endapo pale nitakapokuja kuchanganya pombe na kazi, pale kutakuja kutokea vitu viwili. Aidha nitaharibu shughuli na mimi kama mimi ndo nimesimama pale watu wote wananisikiliza mimi. Je, nitakapokuja kunywa pombe, nitakapoharibu shughuli, una imani nitatafutwa kwa muda huo? Tambua MC mwenyewe huyo, ukimwita anakunywa pombe anabolonga bolonga. Yaani kitu kama hicho ndugu mtangazaji, mimi nakikana. Kwa sababu kitu kiko ndani ya damu, aibu inakujaje? Kitu kimo ndani ya damu, aibu inakujaje? Na kitu tayari ushakitilia nia. Yani tayari ushaeka ile nia kwamba nataka nifanye kitu fulani, na kitu chochote asikwambie mtu ndugu mtangazaji, ni nia. Ukishakuwa na nia ya jambo, ina maana hutoyumba na kitu chochote. Kitu chochote kile ni nia. Kwa hiyo hata kama hao wanaosema mpaka wanywe, ile ndo narudi tena pale pale, hiyo ni kama ni hobi ya mtu. Mtu anapojisikia kunywa anakunywa. Ila mimi kama mimi siwezi kunywa ikiwa na kazi ya mtu. Yaani nitakunywa lakini sitokunywa ile kupitiliza.
MC Hawa Kidoti akaamua kutoa wito kwa wale walio wenye kipaji cha kutaka kuwa MC. Kidoti akawakaribisha wale wote wanaotaka kuwa MC.
Wito wangu mimi ndugu mtangazaji, naomba tu niongee ukweli ndani ya nafsi. Kama mtu ana kipaji cha aina yoyote, maana kila mtu mwanadamu anapozaliwa huwa anazaliwa na yani kipaji chake, ila ni ngumu mwenyewe kukiona mpaka mtu aje akione. Kama mtu akihitaji, yani kama mtu anahitaji ana kipaji, mimi natoa fursa hii au ruksa hii natoa, nitafute anione ili na mimi nimpe muongozo wapi nilipoenda mpaka nimetoka. Na imani hapa kupitia hapa nilipo, na imani kazi yangu zitasambaa. Kwa kama mtu ana nia ya kipaji au ana nia naye anataka atoke na jambo lake, anitafute mimi, nitampa mwongozo au nitamshika mkono, nitampeleka mpaka hapo, na imani Mungu atamjalia.
Kidoti anasema mwanzoni alikuwa anapenda kuimba na ameimba katika ndondo ambapo kazi ya sanaa anaipenda pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Hapana, mimi hakuna sehemu nilikuwa naenda kujifunza, ila nakumbuka nilikuwepo naimbaga kitaarabu ndondo ndondo kisingimba, nadhani umenielewa. Kipindi hicho kuna bendi moja ilikuwa inaitwa Ali Chache Class, na mkurugenzi Amuli Maguru alikuwepo na Omari Sosha pamoja na mwanawa Chipolopolo. Nilikuwepo Magomeni, tulikuwepo tunaimbaga. Lakini sasa ule mkurugenzi wangu akanambia, alikuwa anapenda kuniita Binti Kambi. Yaani jina langu Hawa Kambi, ili sasa alikuwa ananiambia Binti Kambi, wewe ukichangamka utakuja kufika mbali sana, yani kwa jinsi muonekano wako huo ulivyo huo, yani utatoboa sana. Sema mimi nakaa nachukulia kama masiara. Sasa si unajua kile kitu unapoongea unachukulia kama masiara kwa muda ule, ila baadaye ukitafakari ndio unakuja kupata jibu, huyu kaongea vile kwa maana gani? Ngoja nipambane kwanza nione alichokiongea, je ni cha kweli? Ina maana kama muongozo alinipa yule. Sasa hivi najiona, yani najiona tu kama ndo mtu ambaye naanza maisha kwa sasa hivi. Sababu nashukuru Mungu nilipotokea mpaka hapa nilipofikia. Nashukuru Mungu. Ina maana mpaka hapa nilipofikia nipo kwenye, yani nasimama kwenye jukwaa na nakabidhiwa kazi na naongea bila ya hofu. Ina maana kama ni mtu ambaye ninaanza maisha na imani maisha yangu nitayaweza kupitia hii kipaji. Wito wangu mimi nawaambia tu, kwanza kabla ya yote, kitu chochote unachotaka kukifanya tumtangulize Mungu kabla ya kufanya. Na maana ukishamaliza, kama ni mtu amtangulize kwa imani yake. Kama Muislamu avunje goti amwombe Mungu, kama Mkristo avunje goti amwombe Mungu. Akishamaliza hapo inabidi asimame kwa imani. Na dunia, kama nilivyosema ndugu mtangazaji, hakuna mtu ambaye kitu alizaliwa nacho. Ina maana ukishasimama kwa imani, kila unachokitaka Nitakuja kukua. Kikubwa tu imani tuwe nayo, na pia tupende kusikiliza ushauri, kwa sababu mimi kama mimi ni MC ambaye nilikuwa chipukizi. Ina maana nikishatoka pale stage naambiwa umefanya vizuri, lakini kuna kipengele pale umefanya hivi, basi sawa. Kwa hiyo lile jambo nakuwa naliweka kichwani. Hata kama nikiwa naosha vyombo, yeye naanza kulifanyia kazi. Pale nilikosea, nilikuwa kama na, yani kama vile unajua ile kama nafanya kazi naosha vyombo na nafanya mimi nini nini, si unajua ile. Kwa hiyo nakuwa yani ile swali ambalo niliomba nimelikosea, na maana nakuwa kama nalisahihisha mwenyewe mimi kama mimi.
Hawa anaelezea nyimbo ambayo mzazi wake alikuwa anaipenda na yeye hata ikamchukua kuingia katika sanaa.
Nyimbo hii kiukweli, ndugu mtangazaji, inanikumbusha mbali. Kwanza nakumbuka usichana wangu nilipotokea mpaka hapa nilipofikia. Pili, nakumbuka marehemu babangu, Mungu amrehemu, namkumbuka kwa muda huu. Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Alikuwa anaipenda sana nyimbo babangu. Tuseme hujasikia kwamba unaniumiza, au ni yako tabia wataka kuniumiza. Tuseme hujasikia kwamba unaniumiza, au ni yako tabia wataka niangamiza. Kipindi mimi niko mtoto, siko mtoto ile kivile na ufahamu wangu. Kwa hiyo nikawa najiuliza, mbona baba anaipenda hii nyimbo, ina maana gani? Kwa hiyo nilipokuja kukua sasa nikaelewa nini maana. Maana hii nyimbo ni kuhusu mapenzi. Nini maana ya mapenzi? Ndio nikasema ndio maana baba alikuwa anafanya nini? Anaipenda hii nyimbo. Kwa hiyo na mimi yani ndio imetokea ile na mimi kuipenda, kwa sababu nitali nishakutwa na matukio ya mapenzi. Kwa hiyo kaja na nyimbo na mimi nikawa kama naipenda.
Na huu ni mfano wa kazi yake ya MC anapokuwa jukwani.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wageni wetu waalikwa mliokuja katika jambo hili. Jambo letu leo ndio limefika. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo hii imefika jambo letu. Tulikuwa tunalingojea, sasa ndio limeshafika. Mnayeniona hapa nilosimama ni MC wenu Hawa Kambi, mkazi wa Dar es Salaam. Pia napenda kuwashukuru bosi wangu ambaye alinileta hapa kuja kujumuika kwa pamoja. Kwanza kabla ya yote naombeni tu nitoe shukrani zangu za dhati. Kwanza tumshukuru Mungu kwa pamoja kutufikisha katika jambo hili kwa muda huu. Tumeshukuru tumefika salama. Kila mmoja ashukuru Mungu kwa imani yake. Mimi kama mimi ni Muislamu nashukuru kwa imani yangu ya Kiislamu. Na hapa tupo wengi lakini kuna imani tofauti. Na pia ambaye ni Mkristo ashukuru Mungu kwa imani yake ya Kikristo. Wote kwa pamoja tuseme amina, jambo letu lianze.
Akizungumzia kuhusiana na wale ambao wanamtaka kuwafanyia kazi ya MC katika shughuli zao, Hawa akaamua kuweka bayana.
Mimi mtu atakaye nihitaji napatikana Kongowea Dar es Salaam au Kongowea Mbagala. Kwa maelezo zaidi, yani hakuna kwa maelezo, yani kwa maelezo zaidi nitoe tu namba ya simu ili mtu anipigie simu. Maana nikisema Kongowea Mbagala, Kongowea ziko mbili. Kongowea Mbagala, lakini kunipata pia itakuwa ngumu. Kwa sababu hii kazi ya UMC huwaga haichagui sehemu ya kwenda. Kwa mtu akivutiwa tu na kazi yako anakupigia simu, dada, mimi nimekuona sehemu fulani, nimependa, naomba uje unifanyie kazi yangu. Nitatoa tu namba ya simu, atakaye nihitaji tutaongea, tutaelewana, tukiafikiana basi haina shida, mimi naenda kumfanyia kazi yake. Namba ya simu ni 0714 58 50 52. Narudia tena 0714 58 50 52. Hiyo ndo namba yangu ya simu kwa atakaye nihitaji yoyote yule. Sichagui kazi. Iwe birthday mtu namsimamia namfanyia sherehe yake, iwe shughuli mtu namsimamia namfanyia sherehe yake. Yaani nikisema sichagui kazi nadhani inaeleweka. Kwa atakaye nihitaji karibu, tufanye kazi, tujumuike kwa pamoja.
Sanaa hii ya MC ina matumaini mema kwa MC ambayo itawakomboa kimaisha pamoja na kuwa karibu na watu kupitia kazi ya tasnia ya sanaa ya MC. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.